Atmosphere ya Benjamin Mkapa Toloja, umeona katika pitch pamoja na wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Mamelodi aliomba mpira uishe. Mamelodi alikuwa anaomba mpira uishe ndani ya dakika 90. Mamelodi mpaka anamaliza first half hana shoot on target hata moja. Mpaka mpira unamalizika Mamelodi anasema hii nimekutana na nani? Ndio maana baada ya mechi kuisha Mamelodi wanalia, wanatoka machozi kwa sababu hawakutarajia kukutana na Yanga Africa, wachezaji ambao asilimia kubwa tegemeo hawakucheza na wamesumbuka vile. Je, wanajiuliza Yanga Africa wakiwa na wachezaji wa tegemeo, Zidane wa Afrika, Yao Kouassi, si unanielewa, Khalid Aucho wakiwepo kwenye ubora wao pale Pretoria itakuwaje? Ndio maana uwanja Benjamin Mkapa waligeuza ni kama hodi ya wazazi, walikuwa nalia tu Mamelodi mwanzo mwisho, na hiyo ndio ubora wa Yanga Africa. Wanatoka pale wanaenda kwao, mpaka sasa hivi wanaomba mashabiki wao waje wapi? Waje katika uwanjani kwao. Na sisi tunakwambia na kila sababu Mamelodi kwa uwezo wao ambao tumeona na nyie ambao mvua pamba na zile namba zimeonekana, sisi ni bora kuliko Mamelodi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni bora zaidi kuliko Mamelodi. Hiyo haina ubishi.
Mwalimu unasema kwamba waligeuza sehemu kama ya kulia, nyinyi mkaonekana bora. Nyinyi mlikuwa mmejaa nyuma, watu wanasema yani mmekaa kuzuia ile game, hamna hata kushambulia kivile.
Kwanza kusema hamna kushambulia, Yanga Africa mpaka first half alipiga shoot on target mbili, au umesahau? Timu ambayo shambulia piga shoot on target, sisi tutengeneza washambuliaji wa wetu sisi watengeneza nafasi nyingi za kufunga, ndio maana offside zikawa nyingi zaidi kuliko wao. Kwa watu ambao kwa marudi nyuma ni wao, ndio maana sisi kuna offside nyingi kuliko wao. Kama kwa hamna offside maana yake kwa tushambulie. Ndio tafsiri ya haraka. Sisi tushambulie kwa, lakini sisi tulicheza kimkakati. Tunacheza timu kubwa. Wenyewe mnisema Gamondi acheze kimbinu. Gamondi amecheza kimbinu. Amecheza na mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Na umeona amestruggle mpaka Zungu dakika 10 tu. Yaani uone Mamelodi kwa watoto wadogo wadogo walipodondosha. Dakika 10 tu. Yule nani, sio Zungu sio nani? Kajivunja, mechi imemshinda.
Zungu Bongani yule.
Zungu Bongani kiungo, au mshamsahau? Kajivunja, kaona mechi ni nzito, kajivunja. Wanaanza kudekadeka. Sisi tukasema hii mechi tunahitaji. Ndio maana Yanga Africa kwa nafasi walizotengeneza nafasi kubwa zaidi. Na jambo la pili, kaangalie wewe, katafute makipa wote katika robo finali. Kipa gani ambao kuna rate kubwa zaidi? Kipa ambao kuna rate ni wa Mamelodi ni 7.4. Kwa sababu gani amekuwa na rate? Kwa sababu alishambuliwa sana kuliko kipa yoyote Afrika. Ndio maana ukasema Mamelodi walizidiwa na Yanga Africa. Hiyo imeonyesha, si unanielewa Mavala au unielewi wewe? Kwa ndio tafsiri haraka haraka kwa sisi tulikopo ni bora, ndio maana kipa wao walimpa rate kubwa zaidi kuliko kipa yoyote kwa sababu alishambuliwa sana na alisave sana. Haukuona zile save tatu za Mzize.
Mwalimu wao alisema kwamba wanaamini kuwa wanakwenda kupata matokeo kule kwao Pretoria, lakini pia wanaamini wanakwenda kuiona ile Mamelodi kule Pretoria kutokana na mchezo ambao mliucheza hapa.
Kwanza Mamelodi ya Pretoria nimeshakwambia. Ya mwaka jana imetoa na Wydad Casablanca, ya mwaka juzi imetoa na Petro Atletico Angola. Hiyo ndo anazungumzia kocha wao. Hiyo ndio Mamelodi ya Pretoria ambayo imeshatoa mara mbili mfululizo katika mashindano haya. Mamelodi hana vinasaba na mashindano ya bingwa barani Afrika. Haya sio mashindano yake. Mamelodi ni timu changa, yani huku wanakuja kujitafuta.
Timu changa tena?
Hey, Mamelodi sema juzi tu. Yaani unamtaja majanti ya barani Afrika, unamtaja Mamelodi. Kaja juu, sikiliza.
Ana ubingwa ule.
Hata ubingwa mchongo nishakwambia wewe ubingwa mchongo. Uliza tokea 2016, 17 sio anaishia robo finali, 18 aisha makundi, 19 nusu finali, 20 acha bonanza.
Wa African Football League
Ile kuna ubingwa ambao ulichukua mwaka 2016 ambao Pitso Mosimane.
Sita Pitso Mosimane.
Ule ubingwa uliandaliwa kwenye maabara ya CAF kwa sababu hakustahili kwenda hatua hata makundi. Alikuwa ashatolewa katika hatua makundi. Alikuja mlango wa nyuma. Huo mwaka jana hawezi kuzungumza ubingwa kwenye bonanza la African Football League. Hawezi kuzungumza. Enyimba ameshajifia na shika mashindano kuzungumza. Ndio maana nikwambia Mavala, ukiwa bingwa wa African Football League aongeze kilenki yoyote au shike kombe lolote. Ile ilikuwa ni bonanza, ni rubbish. Hata mwaka huu inawezekana isifanyike. Tunazungumzia huku kuna CAF Champions League. Mamelodi ana struggle ndani ya miaka karibia sasa hivi tongea 2000 tangu 2016 mpaka 2024, takriban miaka 8 ana struggle. Kwa hiyo sio mashindano yake, ana upepo nayo, hana vinasaba. Huko mwenye mashindano yake ni national, unazungumza Haseki, unazungumza Yanga Africa. Hawa ndio wenye mashindano yao haya.
Mbona hujawataja Simba?
Sasa ndugu wangu, hawa Simba ni kama kuku mgeni katika mashindano. Simba naye ni timu ndogo, ndio maana katika timu zote zile 8, mdogo wangu. Narudia timu 8
barani Afrika.
barani Afrika. Timu ambayo imefungwa nyumbani robo finali ni Simba peke yake. Na katika timu 8, timu zote masaba ni mabingwa. Kasoro Simba.
Kwa Simba ni kama ni cha wote barani Afrika, kila mmoja anaweza kumla, kila mmoja akamshughulikia, kwa sababu ndio timu dhaifu barani Afrika msimu huu.